Pia kwa jinsi ambavyo umetenga muda wako kuja kushirikiana nasi katika hatua hizi za kumalizia mkutano wetu wa saba katika ukumbi huu wa CDC TAG. Najua ulikuwa na kazi nyingi za kufanya, lakini umeona ni vema ujiunge nasi ili kukamilisha zoezi letu hili na kuturuhusu sisi kuendelea na shughuli zetu za ujenzi wa taifa. Nakushukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Ofisi ya Rais TAMISEMI ni miongoni mwa taasisi kubwa tano ambazo ni wanachama hai wa REDEOA. Nasema hivyo kwa sababu taasisi hizi pamoja na kwamba hatuzioni moja kwa moja, lakini tunaziona kupitia huduma ambazo tunazipata kutoka kwao katika kutenda na kuimarisha umoja wetu. Kama taasisi hizi zisingekuwa pamoja nasi, basi ninaamini kwamba hata kuwepo kwetu hapa leo kusingewezekana. Taasisi hizo tunazijua, taasisi kubwa tano: Ofisi ya Rais, Makamu wa Rais, Ofisi ya Waziri Mkuu kwa ujumla wake, lakini pia Wizara ya Elimu na ofisi unayotoka wewe Mheshimiwa mgeni rasmi. Hizi ni taasisi muhimu sana kwetu, zimetusaidia, zimetuunga mkono, nasi tunaona ni vizuri kushirikiana na ninyi na tutapokea na kuendelea kutekeleza yale ambayo mtaendelea kututuma kufanya huko tuliko. Uthibitisho wa kwamba hizi ni taasisi muhimu sana kwetu, wewe mwenyewe ni shahidi, umewatunuku watu hapa zawadi au uthibitisho wa kwamba wao ni wanachama wa heshima wa REDEOA. Ninakushukuru sana kwa kufanya hivyo, na ninaamini kwamba umetambua kwamba tunao wanachama wa heshima nje ya walimu tunaoonekana kama ni walimu darasani au ofisini. Nakushukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepokea maagizo yako juu ya usimamizi, juu ya ujenzi, juu ya kufuata taratibu. Nataka nikuhakikishie kwamba tutakapotoka hapa sasa hivi tunazo shughuli za ujenzi wa madarasa kwa ajili ya kuingiza kidato cha kwanza, lakini pia tunayo shughuli ya ujenzi wa madarasa kwa ajili ya darasa la awali na darasa la kwanza. Kazi ile ni ngumu, lakini tutahakikisha kwamba tunaisimamia kwa dhati ili value for money iweze kuonekana katika kazi ambazo tunaenda kuzifanya. Na pia tunayo imani kwamba katika muda ule ambao Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa tarehe 28 mwezi wa tarehe 28 kwamba watoto wetu wameingia darasani, tunaamini kwamba watoto hawa watakuwa wameingia darasani kwa ushirikiano wa wananchi, wazazi na serikali kwa ujumla, maana pasipo mkono wa serikali kazi hii itakuwa ngumu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi ndio wasimamizi wa kwanza wa shughuli zote za kielimu na kitaaluma katika maeneo yetu. Napenda kuahidi kwamba sisi tutafanya kazi kwa ushirikiano huko tunakofanya, lakini pia tutashirikiana na serikali yetu ya awamu ya tano kuhakikisha kwamba malengo, dira na mwelekeo ambao upo wa serikali utafikiwa. Hatuna mashaka na kiongozi wetu Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwamba dira aliyoielekeza itafuatwa, kwa maana usimamizi wake unathibitisha ya kwamba kila ambacho kimekusudiwa kitafikiwa. Nashukuru sana na pongezi nyingi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwisho kabisa ni kushukuru kwa kutoa zawadi hizi ambazo umewatunuku wenzetu waliofanya vizuri. Ni jambo la busara sana kumzawadia mtu aliyefanya vizuri, kwa maana unamtia moyo na kuwachangamsha pia wengine ambao hawajafanya vizuri, ili nao siku moja waweze kupokea zawadi. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa jinsi ambavyo umevumilia kwa wakati wote, umetoa zawadi, umezungumza nasi, nami nikuahidi ya kwamba kwa niaba ya wenzangu wote REDEOA tutafanya kazi kwa umoja na ushirikiano mkubwa sana na serikali yetu ili tuweze kufikia malengo na makusudi ya serikali katika kujenga na kuhakikisha kwamba elimu yetu inakuwa. Ule usemi wa zamani wa kwamba elimu yetu iko chini, na wakati ule ulisababisha hata watu wengine kutafuta shule nje ya nchi. Nataka nikuhakikishie kwamba sasa hivi hiyo kitu inatoweka, maana elimu yetu inapanda na thamani ya elimu yetu inaonekana na watu wanaona thamani ya kusoma nyumbani kwao. Kwa hiyo ninaamini utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi Hii iliyopo sasa utafanya watu wengi waithamini elimu yao na tena watoto wengi wasome kwetu badala ya kuwapeleka nje. Mheshimiwa mgeni rasmi, nisingependa kukuchosha sana, nikushukuru kwa mambo yote na mimi nikutakie kazi njema na zaidi sana Mungu akupe maisha ya kutosha ili uweze kuitumikia nchi yako. Asante sana.
Piga makofi mengi kwa makamu. Makamu, toa mkono kwa mgeni rasmi. Watu ukiwaangalia wanatembea kama wapole, wanatiririka, utafikiri wamemeza kanda. Mpigeni makofi na vigelegele baba huyu. Mwenyezi Mungu akujalie sana ndugu yangu. Sasa ni picha.